Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema wanashindwa kumudu gharama za upatikanaji wa kadi za bima ya afya, huku wakidai kumekuwa na utofauti wa upatiwaji wa huduma za afya wakati wanapokwenda kufuata huduma za afya.
Kimsingi ukizingatia kuna baadhi ya Watanzania ambao wako vijijini, kuna wengine ambao wako mjini na wana vipato vya namna tofauti tofauti. Hivyo basi lazima tunalazimika kuangalia hawa wananchi wana kipato gani cha kiuchumi, wana uwezo gani, je, wanaweza kupata hizo huduma ili tuweze kubalance mambo yaende sawa sawa, kwa sababu kama tunaweza kufanya mambo kuweka huduma zingine ziwe ni free, basi hata hiyo swala la huduma la afya nalo tuweze tukalitengenezea namna ambapo kila mwananchi anaweza akapata huduma kiurahisi.
Waboreshe tu mifumo ambayo tutibiwe sawa, mtu ambaye ana cash na mtu ambaye ana bima tutibiwe kwa wakati mmoja. Pale unaponiweka mimi nisubiri wa bima, huenda labda naumwa nazidiwa zaidi, au nilikuwa nimetoka nyumbani nimejiandaa kwamba nikikutana na mtoa huduma wangu anitibu kwa wakati, unaanza kunisubirisha mpaka umhudumie wa bima.
Sababu maradhi hayagongi hodi. Maradhi si sherehe kwamba utakuwa na jambo lako utaliandaa. Hapana, maradhi yanakuja ghafla. Kwa hiyo ukiwa na bima ni sehemu moja unaweza ukajitatulia matatizo yako kupitia bima, hata pale unapokuwa huna kiasi kwa muda huo mfukoni. Bima ni muhimu. Mimi ni washauri vijana au wazee au watu wote tukate bima, tuwe na bima. Umuhimu wa bima ni mzuri jamani, tujitahidi tukate bima.
Kwa upande wake, Venus Sitindi, msimamizi ubora huduma za bima ya afya hospitali ya Maranatha jijini Mbeya, ameeleza wagonjwa wote wamekuwa wakipatiwa matibabu sawa bila kujali aliye na kadi ya bima afya ama asiyekuwa na kadi, huku akieleza ushirikiano mzuri uliopo baina ya hospitali na serikali katika kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Kwa wale wagonjwa ambao wanafika na bima zao za NHIF kuanzia kwenye mapokezi yetu, eneo letu la mapokezi litakushangaza kidogo. Tunayo madirisha matano ya kuandikisha pale ground floor. Madirisha hayo yote matano yanaandikisha kila aina ya mgonjwa. Hatuna ubaguzi katika kutoa huduma. Kwa ukija na bima yako ya NHIF utaelekezwa sehemu ya kuandikishwa na utaandikishwa kwa haraka na utaingia kwenda kupata huduma hizo zingine zote kama nilivyoziainisha. Kwa hakuna sehemu ambapo utabaguliwa au utatengwa kwa sababu ya bima yako au kucheleweshwa kupata huduma. Zaidi tunaendelea kuishukuru serikali na kuipongeza kwa kazi nzuri na juhudi ambayo wanazifanya kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata huduma za afya, na kwa hakika sisi kama taasisi binafsi tupo hapa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba Watanzania wote wenye sifa za kupata huduma za afya kwa kutumia bima zao basi wanaweza kupata huduma.